Wengi wanajiuliza hasa sababu iliyomsukuma kocha Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini aliyekuwa kikinoa kikosi cha miamba ya Al Ahly katika taifa la Misri, na pengine labda bado hawajapata majibu sahihi. Utata zaidi unaibuka mara baada ya kuwa ni miezi mitatu tu imepita tangu walipokubaliana kusaini mkataba mpya ambao ungemwezesha kusalia katika klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Raia huyu wa Afrika Kusini aliongoza klabu hiyo ya Cairo kunyakua mataji mawili ya ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya kujiunga nayo mwaka 2020, lakini pia timu yake ikawa imepoteza fainali ya msimu huu katika kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya klabu ya Wydad Casablanca ambao ndio waliochukua ubingwa. Hasa inaelezwa kwamba uamuzi wa kuachana na klabu hiyo umefikiwa kufuatia kikao ambacho kimefanywa na rais wa Al Ahly Mahmoud El Khatib, mwenyekiti Yasin Mansur, mjumbe wa bodi Hossam Ghali na wajumbe wengine wa kamati ya mipango ya klabu hiyo. Inaelezwa kwamba Mosimane ameamua kuachana na klabu hiyo katika kile ambacho yeye anadai kuwa amekwisha kutimiza kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya katika klabu hiyo ya Al Ahly. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Al Ahly katika siku ya jana imesema kuwa klabu hiyo ilitamani sana Mosimane aendelee na klabu hiyo ya Al Ahly, lakini hata hivyo kocha huyo wa zamani wa Afrika Kusini pamoja na Mamelodi Sundowns ameomba mwenyewe kuondoka katika klabu hiyo. Ikinukuliwa taarifa hiyo imesema kuwa wakati wa mkutano huo wote waliamua kwamba aendelee na shughuli ambayo alokuwa nayo. Kutokana na mafanikio aliyoweza kuyatimiza, klabu ilimpa mkataba mpaka mwaka 2024. Lakini wakati wa mkutano ambao umefanyika hapo awali, Mosimane ameomba kuondoka. Uamuzi wa Mosimane ulijadiliwa na ikaamuliwa na kuidhinishwa ombi lake la kuachana na klabu. Taarifa hiyo imesema Mosimane alikuwa amekubali kusaini mkataba mpya katika mwezi wa Machi ambao ungemwezesha kusalia katika klabu ya Al Ahly mpaka huo msimu wa mwaka 2024. Na sasa taarifa zinasema kwamba Sami Komsan amepewa nafasi ya kuongoza kwa muda kwa michezo ijayo ya kikosi cha kwanza katika ligi kuu ya Misri. Sasa Mosimane yeye anadai kuwa tayari kama ni mafanikio amekwisha kuyapata na hivyo hana haja tena ya kuendelea kusalia katika klabu hiyo, ingawa alikuwa akilipwa fedha nyingi na inafahamika wazi matajiri hawa wa Al Ahly hawashindwi chochote, lakini ndo hivyo tena anaondoka zake. Bado haijafahamika sana sasa ni wapi kocha huyu ataelekea, ingawa tumemwona mchambuzi Oscar ambaye jana alitangazwa kuwa anaondoka katika kituo cha redio cha EFM. Yeye anatania akisema kuwa Simba leo watamtangaza Pitso Mosimane. Sasa huo ni utani tu, lakini bado haijafahamika hasa ni wapi ambako anaelekea. Mimi ni Harith Jaha.